Ataweza kutubariki. First Peter chapter 4 and verse number 10. Kichwa cha ujumbe wangu ni learn to give. Mwambie jirani yako learn to give.
Learn to give.
Mwambie jirani yako learn to serve. Learn to serve. Naingia kwa laini ya mtu mwingine. Learn to serve. Learn to serve ndio tunaangalia. Nitasoma kwa lugha ya Kizungu na nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Learn to serve. Hilo ndio somo langu. Biblia inasema hivi kwenye First Peter chapter 4 and verse number 10, anasema kila mmoja atumie kipawa chochote alichopewa kuwahudumia na wengine kama mawakili waaminifu wa neema mbalimbali za Mungu. Kizungu, as each has received a gift, employ to serving one another as good managers of the grace of God in its various forms. Verse number 11, yeye asemaye hana budi kusema kama mtu asemaye maneno ya Mungu na mwenyewe. Yoyote ahudumuye hana budi kuhudumu kwa nguvu zile anazopewa na Mungu, ili Mungu apate kutukuzwa katika mambo yote kwa njia ya Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye milele na milele. Tuombe. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, mara nyingine tunasema ni asante kwa ajili ya kipindi hiki ambayo tumepatia ya kuweza kushiriki neno lako na wapendwa. Naomba ya kwamba unipatie usemi ya kusema neno lako Bwana, maana kuna siku umetuleta pamoja pasipokuwa na kusudi lako maalum. Kusudi lako likatimie na jina lako likaweze kutukuzwa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba kila mmoja atumie kipawa chochote alichopewa kuhudumia na wengine. So jambo la kwanza tunaposema learn to serve, jambo la kwanza ya kwamba kila mtu ana kitu alipewa na Mungu. Mwambie jirani yako kuna kitu ulipewa na Mungu.
Kuna kitu ulipewa na Mungu.
Na hicho ambao ulipewa na Mungu ni karama. Na Bwana anasema tutumie hizo karama katika hali ya kuhudumiana, hali ya kuhudumiana. Na anasema kama mawakili waaminifu wa neema mbalimbali. So sisi ni mawakili wa karama za Mungu. Na mstari wa 11 anasema, so wakili atakuja kutoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakili ni mtu ambaye amepatiwa kama pesa, anaweza kuwa mtu ako na petrol station, amekupatia milioni 50 kama capital yako, anatarajia ufanye nayo biashara, alafu baadaye ununue stock, uweke petrol, uweke kila kitu, alafu baadaye atakuja utoe hesabu, useme pesa ngapi umetumia kununua vitu, pesa ngapi umelipa wafanyikazi, na pesa ngapi umefanya kama faida ambayo umeniwekea. Sasa sisi katika maisha yetu kuna karama, kuna vipawa ambao Bwana ametupatia. Na mstari wa 11 anasema yeye asemaye hana budi kusema kama mtu asema maneno ya Mungu, na yeye ahudumiaye hana budi kuhudumu kama ni kwa nguvu nazo ambazo Mungu, kama nguvu zile anazopewa na Mungu, ili Mungu apate kutukuzwa katika mambo yote kwa njia ya Yesu Kristo. So jambo ambalo tunaona katika mstari huu wa 11 ya kwamba kuna wale wa kusema, unaweza kwa tafsiri zingine inasema kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema maneno hayo anasema, na nyingine anasema hapo ni serving, na hiyo ndio nakazia, na anasema Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, tumika na ile neema ambayo Mungu amekupatia. Alafu baadaye anasema ya kwamba katika mambo hayo Mungu aweze kutukuzwa. So kama una karama ya uimbaji, kama una karama ya kutoa unabii, kama una karama ya kufundisha, maandiko inasema tutumie ili Bwana atukuzwe, sio wewe. Mwambie jirani yako, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara nyingi kama mimi nimejaliwa na neema ya kuimba hapa, ni mimi nataka nitukuzwe, na nisipopongezwa hiyo siku nyingine siji. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Marko 10 na mstari wa 10 45. Marko 10:45, maandiko inasema maneno yafuatayo. Anasema kwa kuwa hata mwana wa Adamu hakuja ili kutumika, bali kutumika, ili kutumikiwa, bali kutumika, na kama kutoa uhai wake uwe fidia kwa ajili ya wengi. The Son of Man came not to be served, but to serve and to give his life as a ransom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo hakuja kutumikiwa kama bwana mkubwa ambao unaingia katika ofisi yake na unapata kibao kimewekwa pale mbele inasema "I am the boss here." Bwana Yesu asifiwe. Hapana, alikuja kama mtumishi na akatoa uhai wake ili mimi na wewe tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. So jambo ambalo tunaliuliza swali la pili, so tunaongea jinsi gani naweza kutumika, how can I serve? Number one, angalia opportunities ambazo zinapatikana pale kanisani, maana tunaangalia kipawa cha utumishi. Je, ni nafasi gani imepatikana? Ni ya kupanguza hii madhabahu, nipatikane nifanye. Nafasi imepatikana ya kupika, niende nipike. Nafasi imepatikana ya kuhakikisha nipange watu vizuri kanisani, nitumike hapo. So take advantage of every opportunity ambayo inapatikana pale kanisani. Usingoje mpaka uambiwe. Wewe unaona na macho yako hapa panatakikana mtu kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 12 na mstari ni wa 6. Warumi 12 na mstari wa 6, maandiko inasema hivi: tuna karama zilizotofautiana, kila mmoja kutokana na neema tuliyopewa. Kama ni unabii, na tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kama ni kuhudumu, na tuhudumu. Mwenye kufundisha na afundishe. Verse 8. Kama ni kutia moyo, na atie moyo. Kama ni kuchangia kwa ajili ya mahitaji ya wengine, na atoe kwa ukarimu. Kama ni uongozi, ni aongoze kwa bidii. Kama ni kuhurumia wengine, na afanye hivyo kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. How can I serve? Number one, through your gift. Mwambie jirani yako, kupitia karama yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kupitia karama yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona karama saba. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ni unabii, andika unabii. Ya pili, ya kwanza ni unabii. Ya pili ni kutumika, service. Translation zingine zinaita ministry. Another translation inaita help, huduma ya kusaidia, na hiyo ndio niangalia. Ya tatu ni kufundisha. Ya nne ni kutia moyo ama encouragement. Ya tano ni kutoa. Ya sita ni uongozi, na ya saba ni mercy. Verses Warumi 12 mstari wa 6 hadi wa 8. So anasema kuna karama mbalimbali, na hizi kwa kizungu tunaziita motivational gifts.
Karama za kuchochea. Mwambie jirani yako, karama za kuchochea. Bwana Yesu asifiwe. Na zinapeanwa na Mungu Baba. Haleluya. Anasema hivi, na tuna karama zilizotofautiana, moja kutokana na neema na tuliopewa. Kama ni unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Bwana Yesu asifiwe. So ya kwanza ni unabii, ya pili tumesema ni kuhudumu, ya tatu ni kufundisha, ya nne tumesema ni kutia moyo, ya tano ni kutoa, ya sita ni kufundisha, na ya saba ni masi. Lakini nikitoa unabii, hizi sita ambazo zimesalia zote zinatumika katika neema ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, yako ni gani? Na hizi ukiziangalia ni tofauti na karama za Roho Mtakatifu ambayo zinapatikana katika Wakorintho wa kwanza 12. Hizo zinapeana na Roho Mtakatifu, na pia ni tofauti na zile huduma tano ambazo zinapatikana katika Waefeso 4 na mstari wa 11. Hizo zinapeana na Yesu. Za Wakorintho wa kwanza 12 zinapeana na Roho Mtakatifu. Lakini hizi ambazo tunaongea juu yake hapa zinapeana na Mungu Baba. Na ndio sababu unakuta kuna watu wanaambiwa huyu alizaliwa ni mwalimu, huyu alizaliwa ni kiongozi. Maana ni Baba ndiye anapeana, na anapeana kulingana na neema. Bwana Yesu asifiwe. So ya kwanza hapa ambayo tunaangalia ni serving, supporting in practical ways. Kuna mambo ambayo yanatakikana ipatikane tu utumike mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na uchukue hiyo nafasi ili utumike. Haleluya. Ya pili ni kufundisha, explaining the truth clearly so that others may understand. Unaeleza ukweli, unachambua maandiko ili na wengine waweze kuelewa. Na sisi kama ni wa KAG tunatarajia hiyo darasa kunakuwa na blackboard pale, hakuna uimbaji na mwalimu ako na chalk anafundisha, na watu baadaye wanapewa nafasi ya kuuliza maswali. Kufundisha si kuhubiri. Mwambie jirani yako, kufundisha si kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Sunday school yetu tumeweka pale, hatutaweka yule mwalimu aibishe tu watoto. Kuna ubao pale, kuna vitabu pale, kuna lesson pale, na afundishe. La tatu, kutia moyo, the ministry of encouragement, motivating others, kuchochea watu wengine. Katika kitabu cha Acts, Paul alipookoka hakuna mtu aliyemwamini, lakini Barnabas ndiye alimwamini huyu bwana ameokoka, akamshika mkono na akaenda akamtambulisha kwa wale mitume waliokuwa mahali pale, na kutoka mahali pale akaanza kupatiwa nafasi ya kuweza sasa kuhubiri. So you must believe in somebody, na hiyo ndio kitu ambayo tuna maana. Saa zingine mtu anaokoka na tunaangalia mahali ambapo alikuwa yuko, na especially akiwa ni mwenye dhambi katili sana, hata akija kanisani baada ya tuamini ya kwamba ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Barnabas alikuwa na hiyo ministry ya encouragement. So kama hiyo ndio ministry yako hapa kanisani, tuone ukitia watu moyo katika hiyo department ya wamama, katika hiyo department ya wazee. Ya nne ni giving, sharing your resources with people. Kama wewe ni mtoaji, ni wewe una nafasi ya kushiriki mali yako na watu. Bwana Yesu asifiwe. Na si lazima iwe ni pesa. Katika Matendo ya Mitume 9 na mstari wa 36 tunapata Dorcas aliyekuwa anashonea wamama wajane, anawashonea nguo. Bwana Yesu asifiwe. Anawashonea nguo, na akiwa anawashonea nguo, alipokufa walikuwa wanalia Onyesha Petero nguo zile alikuwa anawashonea, maana hiyo ndio ilikuwa huduma yake kwa wajane, anawashonea nguo na majoho. Jambo la tano ni leading. Wewe una neema ya kuongoza. Anasema mwenye kuongoza na aongoze kwa bidii. Je, wewe ni kiongozi wa wamama? Na saa zingine mtu anaweza kutoroka hapa, maana amechaguliwa kiongozi wa mama, akaenda Redeem. Akifika tu hivi na pastor anasema na wewe utakuwa kiongozi wa mama. Bwana Yesu asifiwe. So kama Mungu anakutaka katika uongozi, usitoroke. Mwambie jirani yako usitoroke.
Usitoroke.
So wewe ongoza watu wa Mungu na uachie Mungu akusaidie, maana uongozi si rahisi. Ya mwisho ni mercy. Mwambie jirani yako mercy. Yeah, mercy is showing compassion and care for the need of others. Yule mtu ambaye ako na huduma ya huruma anaona hitaji ya watu wengine na anatoa mali yake. Anaweza kuwa alikuwa anakuja hivi akakutana na mtoto amefukuzwa ama mama amefungiwa nyumba, akalipa, na hiyo pesa ndio ilikuwa pesa ya chakula, anaenda Voi achukue chakula alete nyumbani, lakini kwa sababu ameona huyu wanafungiwa nyumba, anaamua kulipa hiyo nyumba, maana anahurumia. So kama hiyo ndio huduma yako, mpendwa, kaa kwenye huduma yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So je, wewe una huduma ya kusaidia? Je, wewe ni mwalimu? Je, wewe ni mtu wa kutia moyo? Je, wewe ni mtu wa kutoa? Je, wewe ni mtu wa kuongoza? Je, wewe ni mtu wa kuhurumia? Niulizie jirani yako, huduma yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Na tunasema learning how to give, learning how to serve. Nikiwa secondary, mahali nilisoma kukuwa na maji, na kulikuwa na kikombe kadogo, na hiyo kikombe wakati ambapo tumemaliza ushakula jioni, unawekewa hiyo maji hapo. Hiyo maji ya hiyo kikombe ndio utapiga nao mswaki asubuhi, ndio utaosha nao sahani yako, na hiyo maji ndio unayo. Na choo zetu ilikuwa ukiwekwa uende uoshe choo, hakuna maji. Unaenda jikoni, unachukua majivu, unakuja unaweka hivi, unapanguza. Hata kama mtu ameweka kinyesi pale, unapanguza, unaingiza ndani. Haya, ukija bafuni unakuta pia watu wanaoga wakibeba maji kutoka nje, wanaoga wanawacha pale. So mimi nilikuwa nikienda chooni nikikuta mtu amejisaidia pale, naisukuma tu na si kitu issue kwangu. Na hata nilipomaliza nikaja huku Mombasa nikaokoka, nikachukua section ya plumbing. So nikienda chooni nione mtu amejisaidia pale, hana adabu ati anabwaga pale na anawacha pale, si shida kwangu kwenda kupanguza hiyo. So ndio nasema ya kwamba mtu ambaye anatumika hachagui. Yeye anaangalia mahali popote, unatembea hivi, hata kwa ploti, mtoto wenyewe ameingia kwako, ndio huyo amejisaidia pale, siendi kuita mamake, nazoa mara moja, nasafisha pale, baadaye anakuja naambiwa Odhiambo ameosha mtoto, mavi ya mtoto wako. Service itoke kwa mioyo yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako service itoke kwa mioyo yetu. Nataka niangalie importance of serving God, umuhimu wa kumtumikia Mungu. Mwambie jirani yako umuhimu wa kumtumikia Mungu. Deuteronomy chapter 10 and verse number 12. Deuteronomy chapter 10 and verse number 12. Biblia inasema hivi. Bwana akaandika juu ya hivi vibao alichokuwa amekiandika kabla, amri 10 alizokuwa amewatangazia juu ya milima kutoka kwenye moto siku zile za kusanyiko. Ngoja. Hiyo sio verse 12, poleni. Poleni sana. Poleni sana, poleni sana. 10 12 inasema hivi: na sasa ee Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila ni kumcha Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake, kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana Yesu asifiwe. So jambo la kwanza katika serving God, serve importance ni it is a command. Tunaposema tumtumikia Mungu, hatubembelezwi, ni amri itokayo kwa Bwana. Maana maandiko inasema na Bwana Mungu wako anataka nini kutoka kwako? Ni kumcha Bwana wako, hiyo ni number 1. Kwenda katika njia zake, unatembea katika njia za Bwana. 3, anasema na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio kuna kibarua. Mwambie jirani yako, hapo ndio kuna kibarua.
Hapo ndio kuna kibarua.
Anataka tumpende, anataka tutembee katika njia zake, anataka tumche Bwana. Maana the fear of God imetoka kanisani, na ndio sababu mtu anashiriki hapa, akichoka anaenda tu bila hata kuaga, kama ambaye ametoka chooni. Mwambie jirani yako, heshimu nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana vile unaenda hivi unasahau hapa ndio uliombewa wakati ulikuwa na kidonda, ile ilikuwa nini? Hapa ndio uliombewa umtoto akapita. Hapa ndio uliombewa ndoa ikasimama. Saa zile umejisikia umechoka na hapa, toka na heshima, toka na baraka katika nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So number one, it is a command to serve the Lord. Serving God is not an option. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio anasema anataka nini kutoka kwetu? Tumtumikie kutoka kwa moyo wetu. Sio utumike uonekane na pastor, hapana, kutoka kwa moyo wako. Jambo la pili, tunasema serving God advances God's kingdom. Tunapomtumikia Bwana inaeneza ufalme wake. Mathayo 28 na mstari wa 19 mpaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema ametutuma twende tukatangaze Injili kwa mataifa yote, na anasema atakuwa pamoja nasi. So ninaangalia mambo mawili hapo ambayo inatusaidia katika importance of serving God. Number one, nimesema ni amri. Number two, it advances the kingdom of God. Unapotoka nje unashuhudia mtu mwingine. Unapotoka nje unapohubiri, ufalme wa Mungu inapanuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee juu ya hindrances to serving God. Je, ni mambo gani yanayozuia watu wasimtumikie Mungu? Mwambie jirani yako, hatujaitwa tuwe bench warmers. Bwana Yesu asifiwe. In fact, kuna mahali Paul anakemea watu, anasema by this time you ought to be teachers and still you need somebody to teach you the elementary doctrines in Christ. Yaani miaka ile umekaa kanisani unatakikana uwe mchungaji, inatakikana uwe presbyter, lakini bado unahitaji ufundishwe mafundisho ya kwanza katika Kristo Yesu. So number one, tunaongea juu ya lack of confidence, lack of confidence or lack of self confidence. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikia you are not qualified. Bwana Yesu asifiwe. Hauna ujasiri. Unaambiwa mama, wewe ndio leo utakuja uombee ibada inapoanza. Mama, wewe ndio utahubiri Jumapili. Sasa pastor, ni mimi? Eh, ni wewe ndio utahubiri Jumapili ijayo. Lakini kwa sababu ya ujiamini, kwa sababu unaona wewe hujahitimu, hiyo nafasi inakupotea kwa sababu wewe unaona ufanye nini? Huwezi. Mwambie jirani yako unaweza.
Mwambie jirani yako unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza. Number 2 is fear, uoga. Uoga. Fear of failure, number 1 hapo. Or A. Kuna watu tu wanaogopa, mimi nikiongoza hivi tu mimi nitashindwa. Fear of failure. Number 2 hapo ni fear of criticism. Unaogopa utakosolewa. Bwana Yesu asifiwe. Maybe unasimama hapa unatetemeka. Mara ya kwanza nilienda kuhubiri, nilikuwa kiongozi wa ushirika, tulikuwa na evangelistic team ilikuwa inaitwa Kenya Revival Evangelistic Team. Mimi ni kiongozi wa Changamwe group. Tukaenda sasa group zote za kutoka Makande, Chaani, Changamwe na Mikindani tumekutana pale. Nilipoitwa kiongozi nije niongee, nikaanza kutetemeka. Yule kiongozi wetu wa Coast, siku hiyo nilikemewa roho, pepo ya uoga. Nilikemewa pepo, maana mimi nimekuja na timu yangu, tuseme ni hawa hivi watu 10, na mimi nashindwa kuongea mbele za watu na sijapatiwa nafasi nihubiri, ni kuongea tu unaongea. Mwambie jirani yako kuongea tu unaongea. So kuna fear of criticism, utakosolewa. Kuna fear of making mistake, mimi nitafanya kosa, mimi sijui. Hapana, una serve kulingana na neema yako. Kukosolewa, utakosolewa ndio utakuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. So mwambie usiogope kukosolewa, usiogope kurekebishwa, maana huko ndio utaweza kuboresha utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana uliambiwa imba wimbo moja na wewe ukaenda zaidi. Exodus, Kutoka chapter 4 and verse number 10. Kutoka 4 verse number 10. Tunataka tuone Musa hapo. Kutoka 4 verse number 10, Biblia inasema maneno yafuatayo. Moses akamwambia Bwana, "Ee Bwana, kamwe mimi sijapata kuwa msemaji kwa ufasaha wakati uliopita, wala tangu ulipoanza kuzungumza na mtumishi wako. Ulimi wangu ni mzito kuzungumza." Bwana akamwambia, ni nani aliyempa mwanadamu kinywa? Na ni nani aliyefanya mtu kuwa kiziwi au bubu? Ama ni nani aliyempa mtu kuona au upofu? Je, si mimi Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa analalamika, mimi si msemaji. Mama, wewe ndio utahubiri, mimi sijui Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Unajiona utoshi. Siku moja kulikuwa na watu wanaenda door to door, wana recruit ushers, wakasema Alfred hatumweki maana hajui Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliambiwa sijui Kiswahili. Sasa kutoka pale nilipopata hizo habari, siku moja kulikuwa na mhubiri anaitwa Juraita, alikuwa ametoka East akaja kuhubiri kwetu. Sasa wakasema hakuna interpreter. Wakasema sasa Alfred ndiye anajua Kizungu aenda tafsiri, lakini siku ya kwenda outreach hapatiwi nafasi maana hajui Kiswahili. Kutoka siku hiyo nilianza kuweka bidii ya kujua Kiswahili na nikaacha ile ujinga ya Wajaluo ya kwamba Kiswahili si mdomo chetu. Bwana Yesu asifiwe. So mpendwa, ukiwa una udhaifu wa usemaji, fanya mazoezi, ujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ujiamini. La tatu ni pride, kiburi. Kiburi. Wafilipi 2 na mstari wa 3. Kuna watu ambayo hawawezi. 2 na mstari wa 3, maandiko inasema hivi: msitende jambo lolote kwa nia ya kujitukuza wala kujivuna, Bali kwa unyenyekevu kila mtu na amheshimu mwingine bora kuliko nafsi yake. 4. Kila mmoja wenu asiangalie faida yake mwenyewe tu, bali pia ajishughulishe kwa faida ya wengine. Hapo kuna ubinafsi pia. Bwana Yesu asifiwe. Verse number 4 kuna selfishness, ubinafsi. Yaani mtu anatumika lakini anaangalia faida yake mwenyewe. Tunajenga project pale, tunataka tuweke project yetu ya maji, lakini anauliza itanifaidi nini mimi na jamii yangu, itanifaidi nini? Project yetu nyingine ilikufa hivyo Changamwe, maana tulikuwa tunaweka mradi wa maji na mzee mmoja akauliza, tukiweka mradi wa maji hapo nje itanisaidia vipi mimi na jamii yangu? Mwambie jirani yako, wacha ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasema mtu asitende jambo lolote kwa nia ya kujitukuza wala kujivuna, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwingine kuwa bora. Usitende jambo lolote kwa nia ya kujitukuza wala kujiona wewe ni bora. Ulionaje ile siku nilihubiri? Eh? Si unaona mimi ndio na flow na upako wa pastor. Bwana Yesu asifiwe. Ulionaje ile siku niliimba? Yaani unatumika hapa, lakini ukishuka hapa unataka usikie maoni ya watu. Ulionaje siku ile sikuwa kwenye timu? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tufanye katika utumishi na tunyenyekee. Na yeye mtu kama huyo atakuja akiwa anajua yeye ni star katika uimbaji. Hata asipopangwa katika ratiba, anaweza kuingia hapa akachukua microphone na akaanza kuimbisha. Hajali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So watu wenye kiburi anaona yeye ni special, hawezi kufanya kazi yoyote. Tunataka katika utumishi, kama unashika hii mashine na nafasi imepatikana ya kuhamisha vitu kupeleka pale, bado unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Umetangulia, umekuja mapema, na ukishika viti hivi unakuta hazijapanguzwa, hautatoa handkerchief yako panguze hapo na uketi hapo. Uzuri hapa kuna viti. Kama ingekuwa ni fomu, mwambie asonge, hawezi kusonga, maana anajua hapa hajapanguzwa. Na yeye mwenyewe amekuja kuchelewa. Tuwe watu ambayo utumishi unafanya kazi yoyote, serving kazi yoyote. Ni nini inatakikana? Twende tupike. Mimi siendi jikoni, nitanuka moshi na nishajivaa na kuja kwa mkutano. Mimi nafundisha watu wazima, siwezi kufundisha Sunday school. Mimi sijui kurukaruka na watoto. Tafuteni Mama Njeri, ndio hizo ndio kazi zake. Mimi ni mhudumu. Kwani wale wengine ni nani? Muulize jirani yako, wengine ni akina nani? So tunataka kuona unyenyekevu katika utumishi.
Amen.
Lingine ni bitterness. Bitterness, yani una uchungu kwa sababu ulikwazwa. Ulipokwazwa sasa umekata tamaa, hauji tena katika utumishi. Mpendwa, jitoe katika utumishi, maana Bwana ana mipango mizuri na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ana mipango mizuri na maisha yetu. Lingine ni lack of teamwork. Lack of teamwork. Sasa wewe unataka ufanye peke yako, huwezi kufanya na watu wengine. Wewe ni star. Lakini tunataka hapa, kama ni mimi naimba, huyu bwana asininyonge na sauti, na mwenye keyboard asiniweke off key. Bwana Yesu asifiwe. Na wasinipatie sauti ambayo inaninyonga. So teamwork tunataka kuona, sio wewe peke yako, hapana. Ni nani umeraise kwenye hiyo department ambayo unaserve? Maana siku moja utaondoka, na ukiwa umeondoka itakuwa ni failure. Bwana Yesu asifiwe. Kama huja raise mtu mwingine mahali pale, yule bwana, acha nitoe jambo, niseme nisiseme? Alipokuwa anatumika mahali pengine kule alianzia, na mara nyingi Wakati mtu anachunga hapa, wewe huwezi kujua ni vita gani anapigana hapa. Yeye alitoka tu akaenda kwenye kanisa lingine, lakini yule aliyeingia pale, kanisa ilianza kuenda hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So as we serve, make sure ya kwamba una raise mtu mwingine na unamwambia hapa katika ulimwengu wa rohoni, hapa hapako wazi, kuna majamaa wengine wako hapa. Haleluya, nimeenda sana.
Amen.
What are the benefits of serving God? Namalizia. Je, kuna faida gani katika kumtumikia Bwana? Kutoka 23 na mstari wa 25. Kutoka 23 na mstari wa 25, 26. Wapendwa, tunaposema tumtumikie Bwana kuna faida. Mwambie jirani yako kuna faida.
Kuna faida.
Na maandiko inasema hivi, utamwabudu Bwana Mungu wako na baraka zake zitakuwa juu ya vyakula vyako na maji yako, nami nitaondoa maradhi miongoni mwako, na hakuna atakayeharibu mimba wala atakayekuwa tasa katika nchi yako, nami nitakupa maisha makamilifu. You shall serve the Lord your God, and he will bless your bread and your water, and I will take away sickness from among you. So, baraka number one, or faida ya kwanza, God promises to bless our water and to bless our bread. Bwana anaahidi ya kwamba tukimtumikia kwa moyo wetu wote, yeye atabariki maji yetu, atabariki mkate yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni our daily sustenance. Anaahidi hiyo ya kwamba mkate wetu wa kukula, maana hiyo ni kama symbol of basic need. Unahitaji mkate, unahitaji maji. Hata tulipokuwa tunakuja hapa, naibu askofu anaendesha, mimi nafungua maji, bishop ananiambia huyu bwana anahitaji maji, nampatia maji anakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Maana maji ni uhai unaposafiri, na kunywa kidogo kidogo na unaenda. Na Bwana anasema hapa, ukiwa utanitumikia mimi nitabariki maji yako, nitabariki mkate wako, nitabariki kapu lako la kukandia unga. Number 2, God promises health and protection. Anaahidi afya njema na ulinzi. Anasema nitaondoa maradhi miongoni mwako. Magonjwa, maradhi. Inafika mahala ambapo unasema Bwana nipe afya njema nikutumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilitumika nikaathirika, nikawa na shida ya kifua, nikawa namwambia Bwana niponye tu, hii maisha nimetoa kama sadaka kwako wewe ili nikutumikie. So Bwana anaahidi ya kwamba wale watakaojitoa kumtumikia ataondoa maradhi, atawapatia afya njema. Jambo la tatu, na anasema ya kwamba hakuna atakaye haribu mimba wala atakaye kuwa tasa. So God promises fruitfulness. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako fruitfulness. Yaani God promises fertility. Tukimtumikia, wale ambao wanatakikana wapate watoto watapata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kutakuwa na tasa miongoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilienda kudedicate nyumba nyingine mahali na walikuwa washasema wamefunga. Unajua kuna mahali unazaa unasema hivi. Na mimi katika kuhubiri nikachemka tu na nikasema na mtoto wabarikiwe na watoto. Little did I know. Mama mzee akarudi kwa mama akasema nataka tu safari moja, kijana tu. Akashika mimba na mtoto alipozaliwa, wamama walipoenda kule, Wanasema ni Pastor Odhiambo ndiye akidedicate hii nyumba alideclare mtoto azaliwe, lakini mimi nilikuwa nishaweka break. So Bwana anaahidi mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mtu hapa anataka mtoto na apokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wako na 2 boys na 2 girls. Jua sisi ni watoto wa Pastor Kamau, the late bishop. 2 boys, 2 girls. Ukija kwangu 2 boys, 2 girls. Na huyu pia akawa anasema 2 boys, 2 girls. Maana ni mafuta inatembea mahali. Bwana Yesu asifiwe. Finally, anasema hivi, nitakupa maisha marefu. Finally, God promises long life. Bwana Yesu asifiwe. Maisha marefu. Mwambie jirani yako maisha marefu. Hautakuwa tu ati uko na afya njema, pia maisha marefu. Mamangu nilimzika juzi, last year December, alikufa na 80 years. Babangu alikufa 2004, alikufa mwezi wa 8, alikuwa na 83 years. Sikiza vile maandiko inasema katika Zaburi 90, Zaburi 90. Twende pale Zaburi 90 na mstari ni wa 10. Anasema hivi: siku za kuishi ni miaka 70 au ni miaka 80 ikiwa tuna nguvu, lakini yote ni ya shida na tabu, nazo zapita haraka na twatoweka. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana anasema hapa siku zetu za bure ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu ni miaka 70. Bishop anakuja atakuwa anakuambia ya kwamba life starts at 70. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa hakuna watoto wa kupeleka shuleni, hakuna nini, ni wewe na mama mnamumunya mumunya kile Bwana amewapatia. So ni mapenzi ya Bwana tuishi maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna faida katika kumtumikia Bwana. Mwambie jirani yako kuna faida katika kumtumikia Bwana. Na faida ya kwanza, atabariki chakula yetu. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili, ataondoa magonjwa. Faida ya tatu, atabariki uzao wa tumbo yetu, tuzae watoto. Tusimame, tusimame. Time